Ile mkutano ya kesho hatuja cancel kwa sababu kutakuwa na mkutano ya viongozi wote kesho kuanzia kule Rwanda. Tumesema badala kuwa na mkutano mwingine hapa, mimi na Matiang'i na wenzetu wako pale, tumeweka pamoja, tumecombine ikuwe tu mkutano moja Alhamisi na Ijumaa. Kama baadaye kutakuwa na viongozi wanataka kuja Trans Nzoia tufanye mkutano, tena hiyo sio mbaya, tutaki kuonekana kama ni mgawanyiko. Hata DCP wakikuja peke yao tufanye mkutano hapa, lengo ni lile moja tu, hakuna mgawanyiko. So ile kesho tumeunganisha the larger meeting, tufanye tu mkutano mmoja. Kwa hivyo hiyo ndio natakana, kwa sababu labda kulikuwa na challenges ama nini, ilikuwa ni hivyo tu. Yeah. Polisi wamekuwa notified kwamba kutakuwa na huo mkutano. Kwa hivyo tutarajia kwamba kutakuwa na mambo ya fujo yoyote, kutakuwa na mkutano wa amani. Wakuja hata na watoto ambao wananyonya. Sisi huko magharibi hatufanye mikutano ya fujo. So tunataka watoto wakuje kwa wingi. Niko pia na SG hapa wa DCP Mheshimiwa Malala ambaye pia alikuwa ananitembelea kidogo, ningependa pia aseme machache alafu tumalize. Karibu mheshimiwa.
Asante sana gavana. Vile gavana amesema kwamba kesho tutakuwa na mikutano ya hadhara kesho na kesho kutwa, na kuonyesha tu kwamba sisi kama mkoa wa Magharibi tuko pamoja na tuko united kabisa. Tumesema tunataka tuanze conversation ya kusema kwamba sisi kama jamii tuache kutumiwa kama kura ya kujazia jamii zingine. We want to be on the negotiating table, na tumesema ile kitu ambayo ni lazima itafanyika ni mpaka tuwe kwa mrengo moja, mrengo ambao uko na watu wetu wote. Sisi chama chetu cha DCP ni chama cha kusikiza ground, na tumekuja tumesikiza ground. Ground inasema kwamba mkoa wa Magharibi wanataka kuwa na hao wenzao ambao hawako kwa serikali, kwa sababu tumeona serikali ambayo iko sasa hivi haijasaidia jamii yetu. Kuna zile promises ambazo serikali ilimake na haijasaidia jamii yetu. Tumesema tunataka tutembee na wenzetu ambao wako na dhana ya kuunda serikali 2027, lakini charity begins at home. Sisi kama jamii ya Mulembe ni lazima tuwe pamoja, and that is why leo nimekuja kumtembelea hapa gavana Natembeya. Tushikane, tushikanishe, hatutaki tupigane wenyewe kwa wenyewe, tunataka tuwe na jamii moja ambayo sasa itadeliver mkoa wa Magharibi katika serikali ya heshima. Kukua kwa serikali sio shida, lakini mpaka tukue kwa serikali na heshima. Na mimi nashukuru gavana Natembeya amejitolea kwa mstari wa mbele. Vile vile pia mimi nimejitolea, na tungependa kuomba viongozi wote kwa mkoa wa Magharibi tufanye kazi pamoja na tujiunge katika gurudumu hili la kusukuma hii serikali ikuwe one term, so that tuweze unda serikali ambayo iko na watu wa mkoa wa Magharibi kwa heshima. Thank you.
Uko sawa? Wale ambao wanaopinga hii maneno tunasema tawe.
Tawe. Tawe.
Pengine unajua mheshimiwa gavana.